Bismillahi rahmani rahim. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyihi almustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man bihidayatihi iktafa, wa ba'd. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna furaha kuendelea kutoa zawadi tulioibeba kwenye mji wenye matamu, mji wa Lamu, kwa ukarimu na imani. Zawadi yetu tuliokuja nayo leo ni maneno ya mmoja katika wema waliotangulia, bali ni katika asharatul mubashirina bil janna, 10 waliobashiriwa pepo, lakini pia ni katika wale khulafaul arbaa, yani wale makhalifa wanne wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa ni namba 3 naye ni UTHMAN BIN AFFAN radhiyallahu anhu. Tunamjua Sayyidina Uthman kazi yake katika Uislamu na sifa zake. Kana rajulun hayya, alikuwa ni mtu mwenye haya sana, kiasi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyumbani kwake akaingia Abu Bakar, na vile vile alivyokaa akaingia Umar, lakini alipoingia Uthmani alikaa vizuri, akisema kwamba malaika wanamuonea haya UTHMAN BIN AFFAN. UTHMAN BIN AFFAN radhiyallahu anhu ndiye yule ambaye alimzidi Myahudi akili kiasi leo ulimwengu mzima unasumbuliwa na Mayahudi, lakini hakumfika UTHMAN BIN AFFAN. Pindi alipokuwa akiwauzia watu maji Madina kwa bei ya ghali, Uthman alimshauri Myahudi huyu amuuzie kisima. Akamwambia, vipi nitakuuzia na hii ndio project ya maisha yangu. Uthman mwisho akamwambia, basi niuzie nusu. Na Myahudi anavyopenda hela, hili jambo la nusu akalikubali. Wakakubaliana, siku moja Myahudi auza maji, siku nyingine ni ya Uthman. UTHMAN BIN AFFAN siku yake akawa atoa ruhusa watu wachote maji bure. Bila shaka waumini wakawa siku ile ya Uthman ndio wanachukua maji mpaka ya kesho. Myahudi biashara ikaenda chini, akamuita Uthmani na akamuuzia kisima chote, na Uthman akakitoa kisima hiki kuwahudumia Waislamu. Haya ni mazuri katika mengi. Jeishul Usra twajua liliandaliwa na UTHMAN BIN AFFAN. Haya ni katika mazuri ya UTHMAN BIN AFFAN mpaka kuipata dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Uthmani baada ya leo hakuna lolote baya mtakufa. Haya ndiyo aliyokuwa nayo katika mazuri Sayyidina Uthman, akatwambia maneno haya, innama atakumud dunya litatlubu biha al-akhirah. Mwenyezi Mungu anawapa dunia, anakufungulia ukawa na mali, ukawa na watoto, ukawa na cheo. Lengo si kwa ajili uzame ndani ya dunia, hapana. Jamani, boti likiwa laolea juu ya maji, tuamini aliye ndani ya boti yuko salama. Lakini boti likizama ndani ya maji, tuamini walio ndani ya boti wamekufa maji. Hivi na wewe ukiwa juu juu kwenye dunia hii uko salama katika dunia, lakini ukizama ndani ya dunia ni marehemu mtarajiwa. Ni dharura kwa kila muumini ajue hii dunia unapoletewa, Allah akakufungulia mlango wote ule wa dunia, ni sababu ya wewe kwamba uwe na shamba la kuilimia akhira, uweze kukusanya mazuri ya akhira. Una mali, fanya mambo yatakayokufaidisha akhira. Una na sababu ya kupata yani nafasi kubwa akhira kwa mali yako Allah tabarak wa taala aliyekuruzuku. Lakini una cheo pia, jaribu kunufaisha watu kwa cheo chako, kitakujengea akhira yako. Una elimu, itumie elimu yako kwa kuelimisha watu na kuwatoa kwenye giza, itakusaidia wewe kuitengeneza akhira yako. Lakini uwe na afya, itumie afya yako vizuri iweze kutengeneza uweze kuifikia akhira yako. Walam yutikumuha litarkanu ilaiha, Allah hajawapa dunia, hajawafungulia dunia ili mkaifanye dunia ndiyo mategemeo yenu, hamu yako yote iwe ni dunia. Hii dunia kuna siku itakuacha mkono, na itakapokuacha mkono utakuwa huna ila kile ulichokitanguliza kwa akhira yako, kwani Allah asema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, Chochote mlicho nacho yani kitaisha, na kile mlichokipeleka kwa Allah ndicho kitakachobakia. Kazana kwa neema ulionayo kuitengeneza akhira yako. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.